Mambo vipi? Ni siku nyingine tena tunapokutana katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne kama ya leo pamoja na Ijumaa. Mambo yanakwenda vizuri bila shaka. Sisi hapa katika The Blackchair na SNS mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Frederick Bundala, tuwe pamoja hadi mwisho wakati nikikuendeshea gurudumu hili la kuziangalia habari ambazo zimekiki ama zimetrend hapa Tanzania na sometimes nje ya Tanzania katika masuala ya burudani. Siku ya Jumamosi Vanessa Mdee pamoja na Jux walikamilisha tour yao ya In Love and Money Tour ambayo imezunguka katika mikoa mingine minne na kumalizika hapa Dar es Salaam. Show ilifanyika katika Next Door Arena maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Show ilikuwa nzuri sana kwa kweli. Ni wape pongezi Vanessa pamoja na Jux kwa kujipanga kiasi kile, kwa sababu kwanza wao walitumbuiza live, yani ilikuwa ni live band, na live band yenyewe sio zile live band ambazo tunazifahamu sometime. Wimbo wa R&B wanapiga reggae ama wimbo wa hip hop unapigwa zouk, lakini ile ilikuwa kama ni R&B inapigwa R&B kweli, kama ni dancehall inapigwa dancehall kweli. Kwa hiyo waliperform vizuri sana Jux na Vanessa Mdee. Of course kabla ya hapo kulikuwepo na show za utangulizi, walikuwepo kina Mimi Mars, alikuwepo Navy Kenzo, Weusi, Ben Pol, Maua Sama na wengine. Lakini wao walipokuja kuingia basi wakawa wanapokezana. Alianza Vanessa, kaja Jux, hivyo na hivyo, wakawa wanapokezana kabla ya kuja kujoin pamoja wakaimba. Kuna muda ambapo Jux na Vanessa waliimba cover ama rendition ya ngoma ya Kidumu. Waliimba vizuri sana ngoma fulani hivi ya kimapenzi ambapo walijumuika pamoja. Walikuwa wanabadilisha nguo na Martin Kadinda ndiye alikuwa nyuma ya nguo zote za Vanessa Mdee ambazo alikuwa anazivaa. Nimependa performance yote ya kwao, nyimbo ambazo wameziimba, lakini kitu kimoja ambacho mimi ambaye nafuatilia sana muziki na napenda muziki wa live, nilipenda jinsi ambavyo Vanessa alibadilisha wimbo Never Ever akaufanya ukawa slow hivi, halafu ikapigwa kwa bendi, nikawa nahisi kama vile kuna bendi ya zile kubwa zile ambazo unazifahamu katika mafestival makubwa inatumbuiza pale. Bendi ilikuwa imesimama vizuri kabisa. Lakini pia kingine ambacho nilikipenda ni pale Jux alipotambulisha ngoma yake mpya ambayo inakuja akaimba pale live. Na shangwe zaidi kwa Jux ilikuwa upande alipoimba wimbo Looking for You, ambapo alikuja kujumuika pia Joh Makini. Lakini kulikuwa kuna appearance za surprise mbili. Ya kwanza ilikuwepo ya Lady Jaydee ambaye aliingia akaimba wimbo ya Haya, na baadaye akapanda Chidi Benzino ambaye alitumbuiza ngoma yake Dar es Salaam Stand Up. Na kabla ya hapo tulikuwa tumekutana na Chidi Benz backstage na tukazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali. Katika interview tuliyofanya na Shilole, Shilole alisema kwamba Chidi ameacha kabisa dawa za kulevya. Kwa hiyo Chris akamuuliza ni hiyo kauli ya Shilole kwamba ameacha dawa ni kweli? Hiki ndicho ambacho Chidi Benz alitujibu.
Nikupongeze kwa sababu nimepiga story na Shilole kama wiki mbili zimepita. Na Shilole nadhani ni dada yako ama mdogo wako, mtu wako wa karibu vile vile. Akaniambia bwana, sasa hivi Chidi yuko safi. Chidi hatumii hizo mambo tena za anasadikika kutumia, na tunafahamu ulikamatwa juzi kati hapa Dodoma, umeona. So kutokea pale inaonekana umepiga chini mambo zote, sasa hivi uko fresh. Una hakikishia ama uhamishie umma wa Tanzania kwamba right now Chidi yuko fresh, yuko busy sasa anatengeneza kazi zake, na hizo mitikasi ambazo zinazungumzwa mtaani kuhusiana na masuala ya madawa sio za kweli tena kabisa kwangu mimi Chidi.
Siwezi kuhakikishia chochote bwana, kwa sababu haya ni maisha na vitu vinaendelea. Cha msingi ni kwamba watu wangepigana wazuie hivyo vitu visiingie, ili watu wasikutane navyo mitaani huko, umeona bwana. Lakini twajitahidi kutokudili navyo. Kwa hivyo kama unasema niko fresh na watu wengine pia wananiambia niko fresh, na alhamdulillah, kama na mimi pia niko fresh na jiona niko fresh, that means everything itakuja kuwa fresh. Yeah, we're gonna be alright and yeah, fanya kazi, yeah man.
Au sio? Ina maana serikali ikishindwa kuvizuia bado itakuwa ni tatizo.
Hatupo kwenye kuzungumzia serikali. Cha msingi ni kwamba mimi niko fresh na always huwa nakuwa fresh na strong kama ambavyo nafahamika. Kwa hivyo muda utakuja na kazi itafanyika. Sawa. Joe Mwamba. Mwamba. Man. Kwa hivyo Kila kitu kitakuwa sawa. Alright?
Haina noma Chidi.
Kwa hiyo kwa jibu la Chidi unaelewa ni kwamba bado mchizi anaendelea, na kama unavyomuona ama kama ulivyomsikia alivyozungumza ndivyo hivyo tena. Unaona mizuka mingi na mambo kama hayo. Lakini nirudi tena kwa Vanessa niwapongeze kwa show yao nzuri kabisa ambayo walifanya kumalizia tour yao ya In Love and Money. Hongera sana, na bila shaka wametengeneza rekodi na kuwapa pia ujasiri wasanii wengine ambao watakuja kufanya show zao ama tour zao za hapa Tanzania. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2015 alizaliwa mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, Tiffah. Baba yake Diamond pamoja na mamake Zari wameshiriki katika kumpongeza binti yao ambaye sasa ametimiza umri wa miaka 3. Lakini wengine ambao wamempongeza ni pamoja na mamake Diamond Platnumz ambaye ameandika, like dad like daughter, wa kwanza ni wa kwanza na hawezi kutokea mwingine zaidi yako. Wewe Latifa ndo ulianza kufungua dimba kwa kuwa mtoto wa Simba. Princess Tiffah, kila nikikuangalia kiungo kimoja baada ya kingine tunajiona wenyewe. Walai, yani nakupenda sana pacha wangu Princess Tiffah. Happy birthday to you. Sister T, happy birthday to you Sister T. Mungu akukuze vema mjukuu wangu kipenzi, na kamwe sitoacha kukupenda daima. Hiyo ni message ya kwanza. Akaja akaweka nyingine tena akisema, roho zangu mimi nawapenda nyie viumbe kuliko maelezo. Walahi nasib kichwa, sijui uliomba dua ya aina gani kwa Mungu wetu hadi akakujibu kukujalia kujizaa mwenyewe. Yani kama upo kwenye kioo unajiangaza. Tiffah ni mtoto aliyechukua nyota ya babake 100%. Ujumbe mwingine ulitoka kwa Wema Sepetu ambaye aliandika, God bless the next big thing, like father like daughter, on August 6th a star was born. Msije mkadhani kwenye party naenda, wala siendi. I just wished the little angel. That's it. Sinaga hiana mie, maana hamkawii. Mwingine ambaye ujumbe wake umetrend sana ni Bob Junior ambaye aliandika, najua mnaongea mengi ila hamjui lolote kuhusu sisi. Basi leo nawaambia hatugombanagi wala hatuna ugomvi na hatutakuwa na matatizo yote. Tulipotokea tunajua, mimi na damu yangu tuko pamoja leo hadi kesho ahera. Na nikiwa kama baba mdogo wa Tiffah nasema hivi, happy birthday daughter, we love you so much, toto yetu the queen of Africa, Tiffah Tiffany. Akaweka emoji za love pamoja na keki. Hii imetrend sana kwa sababu kabla ya hapo palitokea maneno mengi sana ambapo Bob Junior alimshambulia Diamond Platnumz kwamba hamjali, sasa hivi hasikii vizuri kwa sababu ya kumix album yake ya kwanza ya Diamond ambayo haikumlipa chochote na mambo kama haya. Aliongea kwa muda mrefu sana, aliyaoga matusi kutoka kwa mashabiki wa Diamond, lakini ndio hivyo tena, katika birthday ya Tiffah ameiweka wazi kwamba hawajawahi kuwa na matatizo, na Diamond akamjibu shukran sana ndugu yangu. Pamoja na kuwa siku yenye furaha sana kwa wazazi wa Tiffah, kulikuwa kuna jambo dogo ambalo limeweka kasoro katika siku hiyo muhimu ya Tiffah's birthday. Akaunti ya mamake, yani Zari the Bosslady, ikawa hacked, ikawadukuliwa na mtu asiyejulikana. Alifanya hivyo baadaye, mwanzoni kabisa ulikuwa huwezi kuona hata picha, zilikuwa hazionekani kabisa. Akabadilisha lile jina, username akaiacha vile vile Zari the Bosslady, lakini jina akatoa ile Zari, halafu akaandika you are hacked. Ikaenda hivyo ikaenda hivyo, baadaye akaja kubadilisha, na yeye mwenyewe Zari akaja kusema kwamba akaunti hiyo imerudi na mambo kama hayo, lakini baadaye akaja kubadilisha maelezo pale juu, akaandika kwamba hiyo account imehakiwa, lakini vile vile takwa lao kwa Zari ambao ni kama ransom hajalizingatia. Kwa hiyo wakampa onyo kwamba watakuja kuvujisha picha ama video za porn, na wakasema kwamba alipe kiasi cha $4,000 ambacho ni zaidi ya shilingi, ni kama shilingi milioni 9 hivi. Baadaye tena wakabadilisha, ikarudi kawaida. Baadaye wakaja kuandika kwamba wanaiuza ile account kwa mtu yoyote, the highest bidder, na wakaweka email address hapo kwa mtu yoyote ambaye yuko interested na hiyo account ya Zari, basi awatumie email. Lakini baadaye imerudi tena na so far imekwisha rudi kawaida kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo bado hatujawa na uhakika kama Amekwisha irudisha ama vipi. Lakini ile picha ambayo Zari aliiweka ama ile post baada ya kuhakiwa kwamba wakati yuko bize akihudumia mama wenzake, haka anacheza na akaunti yake, ikawa imefutwa, na sio kawaida kwa Zari kufuta posti zake. Sasa sijui kwa nini ameifuta hiyo, na sasa hivi ukiangalia zimebaki picha ambazo amemposti binti yake pekee Tiffah. Tubaki hapa Tanzania, nilikueleza kuhusiana na taarifa ya Rostam, kundi la Roma pamoja na Stamina ambao wameachia ngoma yao mpya iitwayo Parapanda. Wameitwa na BASATA kwa sababu wimbo huo uko controversial kidogo, japo walichokizungumza ni kile ambacho kimewahi kutokea. Wajua nyimbo za Roma na sasa hivi sasa Rostam, nyimbo zao ni kama recap ya matukio yaliyowahi kutokea hapo katika serikali na mambo kama haya, kutekwa, huyu alienda hivi, huyu alisema hivi. Ni vitu ambavyo vilishatokea, hamna kitu kipi ambacho wamekiongea. Lakini kwa sababu wameongea kuhusu serikali na mambo kama hayo, basi wameitwa na BASATA, wameandikiwa barua kwenda kujieleza, na sofa bado hatujapata feedback ya kile ambacho kimezungumzwa. Bila shaka BASATA wao wenyewe watakuja kuzungumza. Hatujui kama wimbo huo utafungiwa tena kama kibamia ama ni vipi. Lakini Roma ametumia Twitter kulalamika akiandika, BASATA, you are killing 1 an art, 2 creativity, 3 talent. Kwamba BASATA mnaua 1 sanaa, 2 ubunifu, 3 vipaji. I don't hate the industry, I hate the system. Kwamba sichukii tasnia, nachukia mfumo. Hivi wimbo wa Parapanda una matatizo gani? Hebu nisaidie wewe Mtanzania mwenzangu. So nairudisha kwako swali la Roma. Eti kama umekwisha isikia Parapanda ina tatizo gani? Hebu funguka hapo katika sehemu ya comments ili tumsaidie Roma aweze kujua kama ni kujirekebisha basi ajirekebishe. Tatizo gani lililopo katika wimbo wa Parapanda? Tunaenda Marekani na tunamalizia huko. Katika show iliyopita ya The Blackchair nilikuambia kuhusiana na Rihanna kuwa msanii wa kwanza mwanamke mweusi kukava jarida la British Vogue ambalo hutoka September. September issue ndio huwa linakuwa na thamani zaidi, linakuwa kubwa zaidi katika masuala ya fashion. Na nikakueleza kwamba kwa upande wa Marekani katika jarida hilo hilo la Vogue ambaye ana cover ni Beyonce. Sasa Beyonce ametumia akaunti yake ya Instagram kushare picha hizo. Hebu zitazame, ni picha nyingi kidogo ambazo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba yeye mwenyewe ndio ameshiriki kuchagua picha hizi na kuziandikia caption. Nakushukuru sana kwa kuwa nami leo hii kwenye The Blackchair, Jiti Jeusi. Jina langu ni Frederick Bundala SK Torwa Wizi. Hadi Ijumaa tena, na kusihi endelea kuwa nasi. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera, nasema asante sana kwa kuniunga.